Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Inawezekana umeishi maisha ambayo unajiona wewe si mwenyeji wa ufalme wa mbinguni. Sasa leo nataka nikupe uhakika kulingana na neno. Kuna watu inawezekana hawajui wewe ufalme wako uko wapi, mamlaka yako yanatoka wapi, na unaweza kuishi maisha yapi ambayo unashinda kabla ya kushinda. Kusoma kitabu cha Waefeso 2:19, maandiko matakatifu yanasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Sasa kuna vitu hapa vitatu lazima uvielewe. Cha kwanza, wewe si mgeni wala mpitaji. Cha kwanza. Cha pili, wewe ni mwenyeji na mtakatifu. Lakini cha tatu, wewe upo ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa hayo ni mambo ambayo kihalisia wengi hatuwezi tukajua tuyatimize vipi. Ili usiwe mwenyeji, ili usiwe mgeni, ili uwe mwenyeji, ili usiwe mgeni na usiwe mpitaji na uwe mtakatifu na mtu mkazi wa nyumba ya Mungu, haya mambo yajue. Maandiko yanasema hakuna yeyote atakayeweza kwenda mbinguni bila kupitia jina la Yesu, bila kupitia njia pekee na uzima ambaye ni Bwana Yesu. Sasa solution ya kwanza, ili usiwe mgeni uwe mwenyeji, lazima jifunike kwa damu ya Yesu, ishi kwa jina la Yesu na ishi kwa msalaba wa Yesu. Hicho ni kitu cha kwanza. Na usiishi tu kwamba Yesu yupo, bali anza kumwamini na anza kumweka kwenye uhalisia wake, na anza kumuona akifanya na akitenda na akionekana. Na hiyo itakusaidia ukisoma kitabu cha Yakobo, amini utakipata ukipitia kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5, lakini pia na kitabu cha Ufunuo wa kwanza ule wote usome, ndio utapata picha halisi ya Bwana Yesu. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujua ni kumpenda Mungu, kumpenda Roho Mtakatifu ili akusaidie kukupa siri zote za Bwana Yesu na namna ya kukufundisha siri na maarifa yote ya kimungu. Lakini kitu cha tatu ni kuacha dhambi na kuanza kuishi maisha matakatifu. Maisha yako matakatifu ni password ya kumpendeza Mungu. Maisha yako ya dhambi ni password ya kumfungulia shetani mlango wa maisha yako. Sasa wengi hatujui tunatenda dhambi, labda ni tupo kanisani au ni Wakristo, lakini bado tunaendelea kutenda dhambi. Maandiko yanasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na asiyetenda dhambi ina maana ni mwana aliye huru wa Kristo. Na maandiko pia yanasema wa Yohana wa kwanza anakwambia atendaye dhambi ina maana huyo ni wa Ibilisi. Kwa hiyo tukubali tukatae, ni kweli unapita makanisa na makanisa, ni kweli unawekewa mikono, ni kweli unahubiriwa Injili, ni kweli unafanya kila kitu. Muda mwingine ukihubiriwa unasisimuka kwa msisimuko mkubwa, unasema oh haleluya, rakarebosi dihutianda rakasede, unanena kwa lugha efaranga sendeko sindi hutianda kakara. Lakini hayo yote ukinena na unatenda dhambi, unafanya matope tu. Maana maandiko yanasema kwamba yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na yeyote aliyesamehewa dhambi akarudia kutenda dhambi ni kama nguruwe aliyeoshwa akarudi kwenye matope, au mbwa aliyetapika matapishi alafu akaanza kuyameza na kuyala. Sasa lazima tufikie hatua twende na uhalisia, twende na injili ya kweli. Mimi sikufundishi nikuvutie, sikufundishi ili nije nikupoteze, sikufundishi ili labda napata maslahi kwako. Hapana, hata sadaka yako usipotoa au chochote kile usipotoa, lakini mimi nakufundisha ili ujue injili ya kweli, ili ya kujua Mungu anataka nini kuliko sadaka yako, kuliko msisimko wako. Wengi wanapokuwa madhabahuni unasisimuka, oh, no. Hapana, sisimuka lakini badilika. Penda Mungu, badilika, kwa sababu Mungu hajaingia ndani yako kama hujaanza kuishi kama Mungu. Yesu hajaishi ndani yako kama moyo wako bado haujabeba ile nguvu na uhalisia wa Kristo na matendo yake kwenye maisha yako. Wengi wameombewa sana, wengi wamezunguka makanisa, wengi wametabiriwa sana, wengi wamewekewa mikono sana, hadi nywele zimeanza kunyonyoka, lakini matokeo hakuna. Ni kwa sababu hawajaamua kubadilika. Bado hujasamehe, bado unawahukumu watu, bado unawaombea mabaya maadui zako, bado unaishi maisha ya mashaka na hofu na wasiwasi, bado hujaanza kutembea katika utakatifu na kuacha dhambi, bado unaishi maisha ambayo hujitumi, ni mzembe mzembe, hupambani, bado huwasaidii yatima na wajane, bado hujitoi kwa ajili ya Injili, bado hufanyi mambo yanayompendeza Mungu. Sasa Matendo yako yasiyofaa yatakuconnect na shetani. Matendo yako yanayofaa yataconnect na Mungu. Hisia zako mbaya zitaconnect na giza. Hisia zako nzuri zitaconnect na nguvu ya Mungu. Watu wengi hawajui tunahisi shetani ni kiumbe kipo kinatembea. Hapana, shetani ni fikra, mawazo, hisia. Akili yako inaelekea wapi? Ikielekea kwenye zinaa, ina maana unamtafuta shetani. Shetani alipofukuzwa aliyekuwa anamwabudu Mungu, ina maana akaacha kumwabudu Mungu na akaacha kujiabudu yeye. Kwa hiyo ile kiu ibada akaiweka kwenye vitu, labda miziki, akaiweka kwenye zinaa, akaiweka kwenye pombe, akaiweka kwenye madawa. Kwa hiyo wale watu ambao wanamwacha Mungu, ina maana wanakuwa addicted, wanaanza kuabudu vile vitu. Kwa hiyo unamwabudu shetani kule kule. Ndugu yangu, usipojua siri na kanuni za shetani ambazo anazitumia kuwaangamiza watu, ambazo ni kupitia kushawishi na kuogopesha, ina maana bado utazidi kuteseka. Leo nataka nikwambie, mchawi anayekuroga mtaani kwako usimwogope, atajiroga mwenyewe. Mtu yeyote anayetaka kukuua atajiua mwenyewe unapokuwa umuogopi na ukamwamini Kristo. Nataka nikwambie, chochote kile ulichokuwa unakiabudu tofauti na Mungu, acha kukiabudu. Ulikuwa una hirizi, acha. Ulikuwa ni mganga, acha. Ulikuwa ni mshirikina, acha. Ulikuwa ni mpenda zinaa, acha. Ulikuwa ni mpenda pombe na starehe na anasa na zinaa na ushoga na usaganaji, acha. Mambo yote yasiyompendeza Mungu ni tiketi yako ya kwenda kuzimu. Mambo yote yanayompendeza Mungu ni tiketi yako ya kwenda mbinguni. Matendo yako machafu unapoyabadilisha leo ukaomba rehema na kubadilika, ndipo utakuwa kiumbe kipya. Lakini tofauti na hapo, jehanamu umeshakata tiketi yake. Lazima tufikie hatua tujiulize, kama muongo hatauona ufalme wa mbinguni, lakini je, wewe unayezini utafanyaje? Kama muongo hatauona ufalme wa mbinguni, mtu kudanganya tu, umbea tu, unampeleka mtu kuzimu. Je, wewe unayelawiti utapelekwa wapi? Tena kuna kuzimu ya kuzimu. Rafiki yangu, una nini ambacho mpaka leo umekishikilia? Je, umebeba hirizi, umechimbia kwenye nyumba yako au kwenye mazingira yako? Huo ni Mungu mwingine. Huyo sio Mungu. Huyo ni Mungu wa bahari, Mungu wa Ekron, ambao watakuangamiza na kukupeleka jehanamu. Leo fanya upembuzi yakinifu juu ya maisha yako, amua kubadilika, kwa sababu utakatifu na Ukristo sio jina kwamba mimi nimeokoka, mimi ni Roman, mimi ni Lutheran, labda mimi ni dini fulani, mimi ni mlokole fulani. Hapana, dini yako haikusaidii, ila kinachokusaidia ni imani yako na utii wako kwa Mungu na kuamua kubadilika, kuacha mabaya. Unaweza uwe kwenye dini yoyote uende mbinguni, na unaweza usiwe na dini ila unamwamini Kristo na unatembea naye na unafata mafundisho yake, bado uende mbinguni. Sasa hiyo system yote lazima ihusishe pia kuzaliwa upya, kubatizwa. Unaona, kubatizwa kwa maji na kwa Roho. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Yesu akamwambia yule aliyemfuata Farisayo, akamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili huyo hatauona ufalme wa mbinguni. Sasa nataka nikuulize, umeshabatizwa? Umeshazaliwa mara ya pili? Sasa kama hujabatizwa ukafa, kuna uwezekano wa kwenda jehanamu, kwa sababu hujampokea Kristo ambaye ni njia na uzima. Kwa hiyo kuna vitu tunapata uzembe, kuna vitu madhabahuni hatupati, lakini kama tunaishi bila kuokolewa, bila kubatizwa, ni kama muda mwingine unajichelewesha. Utaweza kufanikiwa duniani, lakini mbingu utaisikilizia kwenye vyombo vya habari. Leo lazima tusiende kwa misisimuko, bali tufate sheria ya Bwana aliyoizungumza ili tuweze kuwa salama. Maisha yako hapa duniani, tafuta kuielewa Injili, tafuta kujua neno, usiende kwa msisimuko duniani ili ufanikiwe, uwe nyota na Mungu akutumie kwa viwango vingine. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.